E bana, huko Instagram mambo yameendelea kuwa ya moto kati ya Ibraah na Harmonize, na imefika hatua mpaka Ibraah ametoa siri kuwa alitakiwa ama Harmonize alitaka kumlawiti. Patamu hapo. Sasa kupitia kwenye Insta story ya Ibraah kupitia siku mbili hizi tatu nne tano, ameendelea kuandika jumbe mbalimbali kuhusiana na bosi wake. Anasema bosi wake kwa sababu bado hajavunja mkataba na wamekuwa akirushiana maneno ya hapa na pale. Imefika hatua huyu anamuita mwenzake mieyusho. Yani kuna siri kadhaa ambazo zipo zinaendelea kutolewa kati ya Harmonize pamoja na Ibraah, na kikweli wengine wamemlaumu Harmonize kwa kumjibu Ibraah kwa sababu wengine wanasema kuwa Harmonize yeye ni boss, yeye ni CEO, hivyo hatakiwi kumjibu kabisa Ibraah, lakini yeye amekuwa akimjibu. Lakini baya zaidi, siku ya leo ndio ambapo Ibraah ameamua kuchomoa betri kabisa na kusema yale yote ambayo Harmonize aliwahi kumfanyia. Sasa kupitia kwenye Insta story ya Ibraah alianza kwa kuandika ujumbe ambao not Ibraah, Harmonize. Harmonize ndio alianza kuandika huu ujumbe ambao kilizani kama ndio ulimwamsha Ibraah huko alipokuwa naye akamjibu. Kupitia Insta story ya Harmonize ameandika hivi: nimemchunguza sana mdogo wangu Chinga, nimegundua ana roho mbaya na kama sio ibilisi amempanda kichwani, maana hata siku aliyopost na kusema anamdai bilioni 1 ni ile siku ya birthday ya mjukuu wangu Amara. Yaani mimi na kipenzi changu tuna trend. Kifupi alisikia wivu. Guys, sijamwomba Chinga bilioni, ila mkataba alio sign na lebo unasema ikitokea watu wanataka kumnunua kwenye malengo makubwa zaidi ya Konde Gang, pengine tunaweza kutofautiana kipato, itatakiwa alipe lebo ya Konde Gang bilioni 1 ili wamsaidie vijana wengine, na nilimwambia nitabaki kuwa kaka yako na Konde Gang chama lako, this guy have to pay, nililipa kwa kukopa, mchangieni. Sasa hapo Harmonize anajaribu kama kunyosha maelezo kuhusiana na mkataba wa Ibraah. Yeye kwa madai yake anasema kwa mkataba wa Ibraah ulikuwa unasema kama ikitokea kuna mtu anataka kumnunua Ibraah basi itatakiwa ilipe shilingi bilioni 1. Kwa madai yake anasema kuwa hakumwambia Ibraah amlipe milioni 1 atakapotoka, ila kama kuna watu watamtaka wamsaini, basi kama wachezaji mpira vile, kama ikitokea Aweso labda anatakiwa na Simba au Yanga au timu gani, basi hiyo timu itatakiwa kulipa kiasi ambacho timu inahitaji. Mfano kama tunasikia sasa hivi mambo ya Faisal Toto, Simba inamtaka, Yanga inamtaka, hivyo itatakiwa ilipe labda bilioni 3 au milioni mia ngapi ili mchukue mchezaji. Ndivyo ambavyo Harmonize naye anataka iwe hivyo. Lakini pia anasema Ibraah amegundua kuwa Chinga na roho mbaya, kwa sababu si kwamba ameanza kutrend yeye na mpenzi wake Kajala, ndio hapo Ibraah akaamua kuweka hayo maneno kuwa Harmonize amemtaka alipe shilingi bilioni 1. Sijui unaelewa vizuri. Sasa tukirudi kwa upande wa Ibraah, mara baada tu ya ujumbe huo naye akachaluka, akaja akaandika ujumbe mrefu sana, ujumbe ambao unasema hivi: sitokusifu roho mbaya na wala sitokutangazia mabaya yako, na ndio maana hata waandishi wa habari na wakwepa, maana sitamani kuona unaandikwa vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Wewe ni kioo ila chenye ukungu, lakini pia ninachoamini msaada wako katika maisha yangu ni mkubwa. Umenisaidia sana kaka Konde, pia nikaendelea kujibizana na wewe, mtu ambaye hata mamangu alinizaa, unataka nimuue kikatili wakati nguvu za kupambania ninazo kaka Konde, na bado unakaa kunitangazia ubaya. Sema mimi kakaangu sante, mimi kakaangu sante, maana hata nikiongea mimi maskini kauli yangu haifanani na ya kwako tajiri, na najua lengo lako nikose kabisa msaada ili nije tena kuomba pango uniite chumbani kwako kama ulivyokaa niita mara ya kwanza na jaribio lako likashindikana. Mimi sio chakula bro, mimi ni msela, naendelea kukutunzia maovu yako mengine, sababu naamini utabaki kuwa kaka. Sasa kwenye huu ujumbe, sentensi ambayo imenichanganya hata mimi sio wengine, hata mimi ni pale hapa ambapo anasema hivi, nikose kabisa msaada nije tena, yani akose msaada aende tena kwa Harmonize akaombe kodi ya pango, alafu Harmonize amwite chumbani kwake na kutaka kumfanyia jaribio. Hilo jaribio ni lipi? Hapa Ibraah akaendelea kuandika kuwa mimi sio chakula bo, mimi ni msela. Hii ikiwa inamaanisha kuwa Harmonize dogo alipoishiwa na kodi, Harmonize Ibraah alipomwomba Konde Harmonize, amini kodi kumradhi, Harmonize akamwita chumbani kwake.
na kuna jaribio ambalo Harmonize alitaka kulifanya. Sasa wengi wanasema hapo labda Harmonize alitaka kumlawiti dogo na nini, lakini pia Ibraah hapa ameendelea au amemalizia kusema kwa mimi ni msela na sio chakula. Wewe ambao unanisikiliza sasa hivi, wewe umeelewa nini hapa? Kwamba Harmonize alipoombwa kodi na Ibraah alimuita chumbani kwake na kuna jaribio alitaka kulifanya. Ni jaribio gani? Ibraah anasema yeye si chakula, yeye ni msela. Hii ina maana gani? Wewe umeelewa nini? Kwamba Harmonize alitaka kumlawiti Ibraah kweli? Eti waungwana. Kwa namna ambavyo unaona ili sakata linavyoendelea, Harmonize alitaka kumlawiti Ibraah. Lakini pia Harmonize naye akaja akajibu, unachotakiwa ni kumuona. Alimwambia sasa Ibraah baada ya ujumbe, akamwambia unachotakiwa, akamwambia ukaona ujitangazie ushoga, unatakiwa umuone dokta mdogo wangu. Yaani baada ya kauli ya Ibraah kusema Harmonize alimuita chumbani kwake na kuna jaribio alitaka kufanya, Harmonize akaenda akacomment akamwambia unajitangazia ushoga, nenda kamuone daktari mdogo wangu. Kwa hiyo kuna kitu hapa ambacho kinanichanganya hata mimi ambaye nasoma au natoa hizi habari ambazo zinaendelea, nachanganyikiwa. Lakini pia Harmonize kuishia hapo, akaenda tena akatoa ujumbe mwingine, akaandika ujumbe mwingine baada ya kuposti video ambayo Ibraah akiwa anaimba, video ambayo inaonyesha ni ya muda mrefu kidogo, na Harmonize alikuwa kama video vixen kwenye wimbo huo. Harmonize akaandika hivi: unaweza ona sijaweka chochote, ila tambua nilishawekeza kila lililo ndani ya uwezo wangu, utu na thamani yangu kwako. Leo mdogo wangu unaiambia dunia kwamba mimi sina utu katika watu, mimi ni kafiri kiasi hiki, licha ya kwamba nilikudekeza na kukuona mdogo wangu, kwa malipo ndio haya bwaya bwaya, lazima ulipe deni kaka, don't need you anymore, sikuhitaji tena. Yani Harmonize hamhitaji tena Ibraah kwenye lebo yake, na kutuendesha ili watu wajue na waone ukweli, ila kulipa utalipa kama nilivyolipa Superstar. Congrats kwa kujitangazia uchoko pia, ila binafsi na kujua huna hata dalili hizo. Aliyekudanganya, I feel sorry for you, kwa sababu haipo kwenye mkataba kwamba tulisaini choko au mtu makini. So Harmonize bado endelea kutuma vikombora kuhusiana na uchoko kwa Ibraah. Jamani, jamani, jamani. Mbona wanaachana vibaya kwenye hizi kazi? Ibraah anatakiwa mlipe Harmonize bilioni 1. Bilioni 1 mnazijua jamani? Unadhani Ibraah anaweza kulipa hizi pesa kwa haya ambayo anaendelea? Wewe uko upande gani? Upande wa Ibraah ama Harmonize? Niandikie hapo chini kwenye comment, alafu mimi namtafuta Ibraah tupige naye story. Nampigia simu sasa hivi kwa sababu nilimpigia simu mara kadhaa hakuwa anapokea. So akipokea tutazungumza naye, nitakuletea hapo chini habari. Unachoweza kufanya ni kusubscribe hapo sasa.